Wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na Sekretarieti ya Mkoa wa Dar es Salaam, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoelekeza, tuitishe waandishi wa habari kwa ajili ya wewe kutoa taarifa ya kufanya fursa kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliomaliza mwaka 2023 kufanya mabadiliko ya tahasusi kwenye mfumo wa kielektroniki. Na hili tumekuwa tukilifanya kila mwaka, dirisha linafunguliwa kwa ajili ya wanafunzi wetu waweze kufanya mabadiliko hayo. Agizo hilo, Mheshimiwa Waziri, limetekelezwa na walioko mbele yako ni waandishi wa habari kutoka Dar es Salaam ambao wamekuja kuitikia wito wako. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mko tayari eh? Ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu kwa wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2023 kuhusu fursa ya kubadilisha machaguo ya taasisi ya kidato cha tano na kozi za vyuo vya ualimu, vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwenye mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha tano na vyuo, ikiwa ni maandalizi ya awali ya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga kidato cha tano na vyuo vya serikali kwa mwaka 2024. Itakumbuka kuwa serikali imekuwa ikitoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha nne kwa kufanya mabadiliko ya machaguo ya tahasusi na kozi mbalimbali walizochagua kupitia fomu ya uchaguzi, yani self form. Na tunapozungumza kuhusu machaguzi ya tahasusi, kwa Kiingereza wanasema combination. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo kulingana na ufaulu walioupata kwenye matokeo ya kidato cha tano. Nitarejea. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu walioupata kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Ndugu wanahabari, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza kwenye kanzidata taarifa zilizo kwenye fomu ya uchaguzi za wanafunzi kama zilivyojazwa na wanafunzi wakiwa shuleni. Aidha, napenda mtambue kuwa mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu kwa kidato cha tano yameanza kutekelezwa, ambapo utekelezaji huo umehusisha uanzishaji wa taasisi mpya 49 kutoka 16 zilizokuwepo awali hadi kufikia taasisi 65. Taasisi hizo mpya zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 zipo katika makundi saba, ambayo ni taasisi ya sayansi ya jamii, taasisi za lugha, taasisi za masomo ya biashara, taasisi za sayansi, taasisi za michezo, taasisi za sanaa na taasisi za elimu ya dini. Orodha ya masomo ya taasisi zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 nitawapatia ili muweze kurejea katika taarifa yenu. Ndugu wanahabari, kukamilika kwa zoezi hili kutatoa fursa kwa wanafunzi kufanya mabadiliko ya machaguo kozi kwa njia ya mitandao, yani online. Baada ya wanafunzi kufanya marekebisho yao, kanzidata hiyo ndiyo itakayotumika kuwachagua na kuwapangia nafasi za kidato cha tano na kozi mbalimbali katika vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwa kuzingatia sifa za ufaulu na machaguo yao. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha nne kwa mwaka 2023 kubadili machaguo yao ili kutoa nafasi zaidi kwa wanafunzi kusoma tahasusi au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu stahiki katika maisha yake ya baadaye. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wakati wa ujazaji wa fomu za machaguo ya awali, taasisi mpya 49 hazikuwepo kwenye orodha, na pia matokeo ya mtihani wa kuhitimu kidato cha nne hayakuwa yametoka kumwezesha mwanafunzi kuwa na machaguo mazuri zaidi kulingana na ufaulu wake. Hivyo zoezi hili litatoa fursa zaidi Ya wanafunzi kuongeza machaguo na kufanya machaguo mapya ya taasisi na kozi. Napenda kuwasihi wazazi, napenda kuwasihi walezi kushiriki katika zoezi hili kwa kushirikiana na watoto wao katika kufanya machaguo sahihi kulingana na ufaulu wao. Ndugu wanahabari, kwa umuhimu huo, wahitimu wote wanahimizwa kufanya marekebisho ya machaguo ya taasisi ya kozi kulingana na ufaulu wao kwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selform.tamisemi.go.tz. Aidha, maelekezo kwa wahitimu na jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi. Ili kuingia kwenye mfumo, itabidi mhitimu atumie namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 ya mwaka 2023, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo atakaloulizwa na mfumo au swali lolote litakaloulizwa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wote watatumia kwa ukamilifu fursa waliopewa ya kubadilisha taasisi na kozi kulingana na ufaulu waliopata na kutumia fursa ya uchaguzi wa taasisi mpya itakayoanza kufundishwa mwezi Julai mwaka 2024. Pia wataweza kusoma taasisi, yani kozi, ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nazo zaidi. Zoezi la kubadilisha taasisi na vyuo litaanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024. Wanafunzi, wazazi na walezi wanakumbushwa kushauriana kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kupata ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kabla ya kufanya mabadiliko ya taasisi au kozi husika. Ninawasisitiza wanafunzi, ninawasisitiza wazazi na walezi kutumia muda huo vyema ili kuepusha changamoto zinazoweza kujitokeza mara baada ya matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha 5 au vyuo kutangazwa. Ni muhimu kuzingatia muda uliotolewa wa kufanya marekebisho ili ratiba ya kuwachagua na kuwapangia shule na vyuo iweze kuendelea kwa muda uliopangwa. Baada ya matokeo ya kujiunga na kidato cha 5 na vyuo kutangazwa, ofisi haitashughulika au kushughulikia changamoto hizo kwa kuwa fursa ya kufanya mabadiliko imekwisha tolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Huduma hii ya kubadilisha taasisi ni bure, na endapo wanafunzi watapata changamoto wawasiliane na dawati la huduma la mteja kupitia barua pepe huduma@tamisemi.go.tz au tuwasiliane moja kwa moja kupitia kituo cha huduma kwa wateja kwa simu namba 255 262 160 210 au 255 735 160 210. Aidha, pamoja na maelekezo hayo kwa wanafunzi, wazazi na walezi, atakayekuwa na suala linalohitaji maelezo au ufafanuzi zaidi aende katika ofisi ya elimu za mikoa pamoja na halmashauri. Asanteni kwa kunisikiliza. Tutatoa fursa kwa maswali. Kwa yule ambaye ana swali tunawakaribisha. Karibu.
Naitwa Lois John, natoka TV. Mimi nataka kujua ongezeko la hizo tahasusi au combination 46 zitaleta chachu gani kwa wanafunzi wetu kuwa na wigo mpana wa kuchagua kozi za kujiunga na fursa zake au faida zake ni zipi?
Kwa miaka mingi Watanzania wamekuwa wakilalamika, na hii ni kutokana na historia huko tulikotoka. Unakuta mhitimu amemaliza chuo kikuu lakini anahangaika kutafuta kazi. Hata wale ambao pengine wangeweza kujiajiri wanashindwa kujiajiri kwa sababu tulishindwa kuandaa vyema mapema. Na ndio sababu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikawafikiria Watanzania, ikawafikiria watoto wa Kitanzania, ikaja na utaratibu ambao utawawezesha vijana wa Tanzania wanapohitimu masomo yao wawe na uwezo wa kujiajiri wao wenyewe.
na wasihangaike pengine katika kutafuta kazi mbalimbali za kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo mfumo huu utawawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kujiajiri wenyewe, na tumetoa fursa hii kwa sababu tunaamini wapo vijana ambao pengine wangetamani kujiunga na taasisi fulani, kozi fulani, lakini kwa sababu matokeo yalikuwa hayajatoka, sasa tunatoa fursa kwa vijana wale ambao walifanya vizuri katika eneo fulani, waangalie, watumie mwanya huu wao kwa kushauriana na wazazi, kushauriana na walezi, ili kuweza kuchagua taasisi ambazo zitawafanya wasome wakiwa na furaha kwa masomo ambayo wameyachagua na wanayapenda wao wenyewe. Kwa hiyo fursa hii serikali imetoa ili kuwawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kuchagua kile ambacho wanaamini wanakiweza kukifanya. Na eneo hili hatujaanzia tu kidato cha tano. Kwa sasa tumeanza msingi kuujenga hata kwa vijana wanaokwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Sasa watakuwa na msingi wa kuwaandaa. Na haya ndio ambayo mataifa yote duniani wanafanya. Sisi Tanzania tulichelewa sana, na tunaona wakati ni sasa kuwasaidia watoto wa Kitanzania ili wanapomaliza masomo yao waweze kujiajiri wao wenyewe wakati wakisubiri taratibu nyingine za serikali. Karibuni.
Asante, mimi naitwa Samaruka natoka Azam. Nilitaka kufahamu Mheshimiwa Waziri kuhusu swala la walimu. Tunajua kuna changamoto ya walimu. Sasa kwa masomo, kwa hizi taasisi ambazo zimeongezwa walimu, mmejipangaje kama wizara kuhakikisha walimu wanaokwenda kufundisha hizi taasisi wanakuwa wa kutosha katika
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipowafikiria vijana wa Kitanzania tayari alikushaweka misingi ya namna gani tunaweza kwenda nalo jambo hili. Na labda niwafahamishe tu kwamba tayari wenzetu wa Wizara ya Elimu, lakini pia sisi wizara yetu ya TAMISEMI inayohusika moja kwa moja na elimu msingi na elimu sekondari, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunayo fedha ya kutosha kuhakikisha kwamba tunawapata walimu wa kutosha, lakini pia ipo misingi ambayo tumekwisha jiwekea ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutupa kibali cha ajira zaidi ya walimu 10,300. Tutawaingiza kwenye ajira kipindi hiki ili kwenda kutibu tatizo hili ambalo tunaamini kwa idadi hii ya walimu ambao tunaenda kuwaongeza, lakini kwa mifumo ya kidijitali ambayo tunaendelea nayo, ufundishwaji tunauita wa moja kwa moja, kitaalam tunahitaji
Smart classroom.
smart classroom ambayo tumekwisha anza kuutumia katika baadhi ya shule zetu ikiwa ni pamoja pale Kibaha na baadhi ya shule nyingine. Lakini serikali tunajipanga vyema kuhakikisha kwamba mfumo huu wa smart classroom unakwenda nchi nzima. Kwa hiyo tumekwisha waelekeza watendaji katika halmashauri zetu, wakurugenzi wa halmashauri kutenga bajeti kuhakikisha kwamba eneo hili la smart classroom linaunganishwa katika maeneo yao, watenge bajeti katika mwaka huu wa fedha ili kila halmashauri kuhakikisha kwamba wanaanza mchakato wa matumizi ya smart classroom katika maeneo yao. Lakini pili, sisi kama serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba walimu wanaohitimu masomo yao wanapomaliza katika vyuo vikuu wanakwenda katika mfumo wa mafunzo kwa vitendo. Hivyo wanapomaliza masomo yao, pengine wanaomaliza shahada watarudi katika shule zetu katika kipindi ambacho tunawaandaa ili waweze kwenda kuwa walimu wabobezi, walimu wazalendo katika maeneo yao. Upo utaratibu ambao tunauandaa sasa kwenda kutibu tatizo la walimu katika maeneo yetu. Kwa hiyo katika mfumo huo ina maana walimu wote wanaohitimu katika shule mbalimbali, katika vyuo mbalimbali nchini wataweza kujiunga moja kwa moja katika kutoa mafunzo katika shule zetu za serikali ili kuwajengea uwezo wanapotoka pale wawe na uwezo mzuri wa kwenda kufundisha katika maeneo ambayo tutawapangia hapo baadaye. Karibuni. Tumemaliza eh? Mmeshiba? Kama kuna lolote ulizeni. Haya, natoa fursa kwa lolote ndani ya TAMISEMI. Karibu.
Mheshimiwa, tungependa kufahamu kuhusiana na mpaka sasa hatujajua tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa na utaratibu utakuwaje.
Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa kanuni ambazo tunaendelea kuzipitia upo kwa mujibu wa kalenda. Kwa hiyo wakati utakapofika tutawapa taarifa, kwa sababu kwa sasa tunaendelea na kalenda ya mapitio ya kanuni na maandalizi mengine ambayo yametimia kwa kiwango kikubwa, kwa asilimia kubwa sana. Na serikali imejiandaa vizuri kwa sababu tunazo fedha za kutosha kuhakikisha kwamba uchaguzi huu tumeufanya, na fedha hizi zinatoka ndani ya serikali yenyewe na hatuendi nje kumuomba mtu fedha. Kwa hiyo serikali itatoa fedha yenyewe, lakini maandalizi yapo vizuri, tupo katika hatua nzuri.
Na tutakapofika katika huo utaratibu wa kutangaza tarehe tutawafahamisha, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ni kalenda ya mwaka mzima ambayo tumeianza toka mwezi Oktoba mwaka 2023 na itakwenda mpaka itakapofika mwezi Novemba, ambako ndiko tunakohitimisha miaka mitano ya viongozi walioko madarakani kwa viongozi wa serikali za mitaa. Tumemaliza jamani? Haya, karibu.
Naomba kuuliza swali. Novemba mwaka jana serikali ilizindua mpango wa utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni, na katika mwongozo huo TAMISEMI ipo na majukumu ikiwemo kuhamasisha jamii kuhusu uzalishaji wa mazao na matumizi ya vyakula vyenye virutubishi kwa wingi, ikiwamo kuongezea thamani ya lishe. Lakini jukumu lingine ni kuhamasisha jamii kuhusu matumizi ya vyakula vilivyoongezewa virutubishi. Sasa siku za hivi karibuni kumesikia mjadala sana kuhusiana na chakula ambacho kimeongezewa virutubishi kutoka, kinasemekana ni cha msaada kutoka Marekani. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana, na ukiangalia majukumu yenu kama TAMISEMI ni kuhamasisha jamii kuhusu matumizi ya vyakula vilivyoongezewa virutubishi. Ni kwamba hamasa ya TAMISEMI ilikuwa ni ndogo kiasi cha kwamba watu wengi sana hawaelewi kwamba kuna vyakula ambavyo vinapaswa kuongezewa virutubishi. Naomba ufafanuzi.
Labda niseme serikali inatoa kila mwezi takriban bilioni 33 ambazo zinakwenda moja kwa moja kusaidia katika elimu bure, lakini pia kuwezesha chakula katika shule zetu kwa wanafunzi walioko katika mabweni. Tunawaita wanafunzi wa shule za bweni. Kwa hiyo eneo hili TAMISEMI tunakwenda nalo vizuri. Hilo la mjadala kwa kuwa tayari nimekwishajibiwa na waziri wa kilimo, sitalizungumza kwa kuwa yeye anahusika moja kwa moja na eneo hilo la chakula, sitalizungumza. Lakini sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndo tunaangalia elimu msingi na sekondari, tayari serikali inatenga fedha ya kutosha. Kila mwezi Mheshimiwa Rais anatoa takriban bilioni 33 kwa ajili ya kwenda kuhudumia wanafunzi walioko kwenye mabweni na wanafunzi wa kutwa, lakini pia kutoa posho za uongozi kwa wakuu wa shule pamoja na maafisa elimu wa kata, pamoja na kufidia kwenye elimu bila malipo. Tunachowaomba wazazi na walezi ni kuwaleta wanafunzi mashuleni, kwa sababu tayari serikali imekwisha toa fedha na wanafunzi tunapozungumza wanahudumiwa kupitia fedha ambazo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anazitoa.
Niongeze la mwendokasi, mimi nataka kufahamu, umesema umetoa likizo ya miezi 7, nataka kufahamu ni ya nini, lakini utafuta wawekezaji, utaratibu utakuwaje? Na unadhani watapewa kwanza fursa kubwa wazawa au hata wa nje?
Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba eneo la mwendokasi ni eneo nyeti kwa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa kuwa kama serikali tunafikiri katika kwenda katika majiji mengine na tuna pengine hivi karibuni tutapeleka mswada, tutaandaa taarifa kwa ajili ya kupeleka mswada ndani ya bunge. Tunajipanga kwenda kwenye majiji yote, na wakati tunajipanga kwenda kwenye majiji mengine ni lazima tuimarishe usafiri Dar es Salaam, na hili ni jambo kubwa ambalo tumeliona kama serikali, kwa kuwa sera yetu kama serikali ni kuwawezesha wawekezaji kuja kuwekeza na serikali kujipanga katika makusanyo. Na hili ndio jambo ambalo tumeliona pengine hatufanyi vizuri katika eneo hili kwa sababu hatujatoa fursa kwa wawekezaji binafsi kushiriki pamoja nasi. Barabara nyingi tayari zimekwisha kamilika, na jukumu la serikali ni kujenga miundombinu. Tunajenga miundombinu, tunaleta wawekezaji ili waweze kuja kuwekeza, na mimi na wewe tutakubaliana kwamba Dar es Salaam kuna wakazi zaidi ya milioni 6 na hawa wanahitaji huduma ya mwendo kasi. Tunatambua kwamba zaidi ya 80% ya Watanzania wakazi wa Dar es Salaam wanatamani kuona mwendokasi imeimarika ili waweze kutumia mwendokasi. Na tunaamini kabisa hata wale ambao wana magari wanatumia magari binafsi, iwapo tutaimarisha eneo hili la mwendokasi, basi tunaamini sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI watapaki magari yao nyumbani na kutumia mwendokasi. Tunachotaka kuwahakikishia wakazi wa Dar es Salaam kwamba tunajipanga vyema ili tuweze kupata wawekezaji wa bia ambao watakuja kuwekeza, na sisi jukumu letu serikali itakuwa ni kuwasimamia kujenga miundombinu ili Watanzania wa Dar es Salaam waweze kupata huduma bora ya mwendokasi. Leo hii tunajionea Mapungufu ni mengi katika kutoa tiketi, kuna mapungufu mengi, upungufu wa mabasi, mapungufu ni mengi, lakini tumetoa muda kwa wenzetu wa DART kujipanga vizuri, walete wawekezaji ambao watakuwa tayari kuja kuwekeza, kuwahudumia Watanzania wa jiji la Dar es Salaam ili wasipate hadha ya usafiri. Na tumewapa muda kwamba ifikapo mwezi wa 10 eneo hili bado litakuwa na usumbufu, watalazimika kuleta barua za kujiuzuru, kwa sababu tumeamini kwa nafasi walizonazo, elimu walionayo, wanaweza wakaifanya kazi hii. Na mimi ninaamini kabisa kwamba ifikapo mwezi wa 10 tatizo hili litakuwa limekamilika, kwa sababu serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba imelitatua tatizo la mwendokasi kwa ajili ya Dar es Salaam. Tuwe na mabasi ya kutosha, tutoe huduma vyema, usiwe na queue kwa Kiswahili wanahitaji, kusiwe na foleni, watu wasisubiri gari kwa muda mrefu, kwa sababu mwendokasi imeweka muda wa kusubiri gari. Hatutaki Watanzania wa Dar es Salaam wapate hadha ya kusubiri gari kwa muda mrefu. Tunataka anayetoka nyumbani akienda kituoni anakuta gari iko tayari. Hatutaki tena haya yaliyojitokeza huko nyuma yajitokeze huko mbele. Kwa hiyo tumewapa muda ambayo tunaamini kufika mwezi wa 10 tatizo la mwendokasi hapa jiji la Dar es Salaam litakuwa limekamilika. Ninaamini kwa hilo kwa sababu tumekwisha wapa vigezo na tumewapa muda kuhakikisha kwamba vigezo hivyo vimekamilika. Watafute wabia binafsi ili waje washirikiane na serikali kuendesha biashara ya mwendokasi. Na serikali jukumu letu kubwa ibaki ni kujenga miundombinu na kusimamia, lakini jukumu letu lisiwe kufanya biashara, kwa sababu ndio msingi ambao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameuweka katika taifa letu. Tulete wawekezaji, wawe wawekezaji kutoka ndani, wawe wawekezaji kutoka nje. Tunachotaka ni mwekezaji mwenye uwezo, kwa sababu hatutaki watu wetu walalamike. Mheshimiwa Rais hataki kuwaona Watanzania wananchi wanalalamika kwa sababu ya mwendokasi. Tunao uwezo, na niwape taarifa tu kwamba Tanzania ni moja ya nchi za awali kabisa Afrika kubuni utaratibu huu wa mwendokasi. Mataifa mengi yamekuja kujifunza hapa Tanzania. Yote unayoyaona Zimbabwe na mataifa mengine wanakuja Tanzania kujifunza. Sasa sisi ambao tumewafunza wenzetu, wenzetu wanakwenda wanafanya vizuri, lazima sisi tujikite kufanya vizuri. Na tumewaambia, tumewapa muda kwa sababu tumetoa commitment. Kila mmoja wetu ni lazima awajibike kwenye eneo lake. Hatutaki business as usual. Kwamba unaingia ofisini kwa sababu una uhakika wa mshahara, watu wakilalamika huna habari nao. Kwa hiyo sasa hivi tutashughulika na yeyote ambaye anashindwa kutoa huduma vyema. Si mwendo kasi tu, katika maeneo yetu yote, yule ambaye hatafanya kazi kuwahudumia Watanzania, kwa kweli hatutasita kuchukua hatua. Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Lusesha Sijaona kutoka Ukweli Media. Hapo hapo kwenye swala la mwendokasi, kwa kuwa hiyo changamoto mnaitambua na ipo muda mrefu, kwa nini sasa msiruhusu ruti za hawa wawekezaji binafsi waendeleze ruti yao kama ilivyokuwa ya zamani ya kutoka Posta mpaka Mbezi Luis ili kupunguza msongamano kwenye vituo vya mwendokasi, kwa sababu sasa hivi mtu anamaliza half an hour yupo kwenye mwendokasi, kwenye foleni hapo hajapanda. Kwa nini msiwaruhusu wao sasa wakaendeleza ruti zao kama ilivyokuwa zamani?
Tunawaruhusu kwa utaratibu ambao nimekwisha uzungumza. Watu wafanya biashara binafsi watakuja, serikali itafanya mapitio na tutapata mabasi ya kutosha. Niwathibitishie tu Watanzania wa Dar es Salaam kwamba ifikapo mwezi wa 10 tutakuwa na mabasi ya kutosha katika njia zetu zote. Na hiyo commitment tumekwisha ifanya na tumekwisha waeleza hata waheshimiwa wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi kwamba tunataka kwenda kuhakikisha kwamba mwendo kasi Dar es Salaam iwe ni usafiri ambao kila Mtanzania wa Dar es Salaam anautumia bila kupata bughudha aina yoyote. Haya, mwisho kule.
Asante. Samahani mheshimiwa, naomba nirudi nyuma kidogo kwenye swala la chakula, naomba kupata ufafanuzi. Umesema serikali inatoa milioni 33 kwa kila mwezi kwa ajili ya vyakula, lakini nataka kufahamu ni serikali inatoa paste au bado wazazi wanachangia? Kwa sababu bado tunaona hili swala la chakula mashuleni, bado baadhi ya shule tunaendelea kulipishwa vyakula shuleni kwa kila temu tunalipa chakula kama chakula, kama ni mahindi, kama ni maharage tunapeleka. Je, hili likoje?
Baba wa Taifa alituelekeza wakati fulani katika moja ya hotuba zake, alituambia kwamba taifa letu ili kupiga hatua ni lazima tushirikiane na mataifa mengine na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ni msingi ambao Baba wa Taifa ametuachia, lakini serikali ya awamu ya sita ilijiongeza zaidi. Na hata haya tunayozungumza leo, serikali ya awamu ya sita ndio serikali pekee katika nyakati zote toka tupate uhuru ambayo wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 wanawezeshwa leo hii. Kabla ya serikali ya awamu ya sita kufanya maamuzi ya kuwawezesha wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, Pia kuhudumiwa na serikali katika kulipiwa ada, lakini pia kuwezeshwa chakula mashuleni, serikali ilitumia takriban shilingi bilioni 29. Lakini leo hii tunapozungumza, baada ya kuongeza wanafunzi pia wa kidato cha 5 na 6, serikali sasa inatumia takriban bilioni 33. Unaweza kuona shilingi ngapi ambayo serikali imeamua kuongeza ili kuwawezesha wanafunzi walio mashuleni kuweza kupatiwa chakula. Lakini swala la michango na pengine kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi, huu ni msingi ambao baba wa taifa alituelekeza huko nyuma. Tanzania si kisiwa, ni vyema, hatuna budi kushirikiana na mataifa mbalimbali, hatuna budi kushirikiana na viongozi na wazazi kama wako tayari. Lakini jukumu la serikali tulikwisha toa maelekezo, hakuna mzazi anayepaswa kuchangia chochote, kwa sababu tayari serikali imekwisha toa fedha kuwawezesha walimu, serikali imekwisha toa fedha kulipia ada za wanafunzi. Mzazi anachopaswa kufanya ni kumleta mtoto aweze kupata elimu bure bila malipo. Huo ndio msingi ambao Rais wa awamu ya sita ameuweka kwenye serikali yake. Kwa hiyo hili ningependa kulisisitiza, hakuna mzazi anayepaswa kuchangia chochote mashuleni. Lakini serikali haizuii kushirikiana na mataifa mengine, serikali haizuii kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko tayari kushirikiana na serikali ili kuweza kukuza taifa letu. Nawashukuru sana.